Or of necessity, for God loves a cheerful giver.
Or of For God loves a cheerful.
So let me give as I purpose from my heart,
So let me give as
not grudgingly or of necessity,
not grudgingly or of necessity.
for God loves a cheerful giver.
For God loves a cheerful giver.
Aya, tuseme one to go.
So
So me let give as I purpose in my heart, not grudgingly or of necessity,
For God loves a cheerful giver.
And God is able to make all grace abound towards me, that I always
having all sufficient in all things
may have an abundance for every good work. Amen. Saidie tu kuheshimu neema ya Bwana juu ya wazazi wetu Papa Wilfred na Mama Rachel, tuweke makofi yetu pamoja. Amen. Asante sana. Tunaweza tukaketi tushiriki neno la Bwana. Asante sana. Asante Reverend Maloza, karibu sana kwa nyumba ya Bwana. Amen. Second Kings chapter 6. Wafalme wa Pili sura ya 6. The man of God was sent unto the king of Israel saying, no, chapter 6 verse, verse 24. Ndiko nasema, and it came to pass after this, Ben-hadad king of Syria gathered all his host and went up and besieged Samaria. And there were great famine in Samaria, and behold, they besieged it until the ass's head was sold for a fourscore piece of silver, and the fourth part the cab of the dove dung of 5 pieces of silver. Verse 26, and the king of Israel was passing by upon the wall. There cried a woman unto him, saying, Help, my lord, O king. And he said, If the Lord do not help you, whence then shall I help thee? Out of the barnfloor, or out of the winepress? Verse 28, and the king said unto her, What aileth thee? And she answered, This woman said unto me, Give me thy son, that we might eat, and this day, and we will eat my son tomorrow. So he boiled our son and did eat him. And I said to her on the next day, Give thy son that we may eat him. And she has eat her son. And the king, and came to pass when the king heard the word of the woman, that he rent his clothes and passed by upon the wall. And the people looked, and behold, he had sackcloth within upon his flesh. Psalm 121, Zaburi 121 mstari wa kwanza. I will lift up my eyes unto the hill, from whence cometh my help. My help comes from the Lord, which made the heavens and the earth. He will suffer my foot not to be moved. He that keeps thee will not slumber. Behold, he that keeps Israel shall neither slumber nor sleep. The Lord is thy keeper. The Lord is thy shield upon thy right hand. The sun shall not smite by the day, nor the moon by night. Verse 7. The Lord shall preserve you from all evil. He shall preserve thy soul. The Lord shall preserve thy going out, thy coming out from this time forth and forevermore.
The Lord shall preserve thy going out and thy coming in from this time forth, even forevermore.
Amen.
The Lord will preserve your coming, your going out from this time forth, even forevermore.
Amen.
The Lord will preserve your going out and your coming in this time, even forevermore.
Amen.
Bwana akubariki sana. Bwana abariki kusoma kwa neno lake. Where does my help come from? Maandiko inasema Daudi ndiye anatuandikia hii Zaburi. Huyu Daudi ambaye anatuandikia hii Zaburi ni mfalme. Huyu mfalme alikuwa na watu wanaitwa mighty men. At one point alikuwa na watatu ambaye mmoja akiwa peke yake alipigana na jeshi zima akaishinda. Alikuwa na katika hao watatu alikuwa na mmoja ambaye alinua upanga akapigana na watu jeshi karibu watu 800 peke yake na akawashinda. Ilikuwa inasema alipigana mpaka upanga ukashikilia mkono. Huyo tunaambiwa kuna wengine watatu, wakati alitamani maji, they broke through the camp, the garrison of Philistines, na wakaingia wakachota maji na wakamletea. Hawakuingia kisirisiri, ni vita, ni kwamba tunapita hapo by force katikati ya jeshi, you can do nothing about it. Na kwa hivyo they broke through by force na wakarudi jeshi zima, si hiyo garrison, si watu wachache. Huyu Daudi ni yule ambaye alipigana vita 66 battles, he lost none. Lakini baada ya yote anatuambia nitainua macho yangu milimani. Kwa hizi vita zote nitainua macho yangu nitazame milimani, nitainua macho yangu nitazame mahali ambapo msaada wangu utatoka. Nilikwambia maandiko inatuambia ni Micah chapter 4 verse 4 kwamba siku za mwisho mlima wa Bwana, mlima ambao nyumba ya Bwana umejengwa utainuliwa zaidi ya milima yote. Kwa hivyo wakati anasema nitainua macho yangu tazame milimani, si milima tunajua, ni kumtazamia Bwana. Ukisikia mlima inaashiria strongholds, inaashiria mahali pa nguvu, mahali pa ushindi. Nitainua macho yangu nitazamie mahali pa ushindi ambao ushindi wangu utatoka. Wakati anasema mlima ule ambao nyumba ya Bwana imejengwa utainuliwa zaidi, kwa maana hapo msaada utatoka, mataifa watakimbia pale ili wapokee msaada. Na kwa hivyo anasema, hasemi itaangalia majeshi wangu wanipe msaada, hasemi itaangalia, itatazamia, itategemea uwezo wangu, lakini anasema msaada wangu watoka kwa Bwana. Haya ya ya ya. Nasema kwa lugha nyingine anatuambia mkisikia nimeshinda vita, si kwa nguvu, si kwa uwezo, msaada wangu kutoka kwa Bwana. Mmesikia nimefanyika mfalme, si kwamba nilikuwa hodari, ni Bwana alinisaidia, si kwamba nilikuwa na uwezo nikamuondosha mfalme, lakini msaada ulitoka kwa Bwana, akaniondoa kwa pango na akaniweka mahali pa juu. Sikia mpendwa, haya majira yamekuja kuambia msaada wako uko kwa Bwana, kwamba mtazamie Bwana kwa mambo yote, kwamba mngojee Bwana kwa bidii. In fact anatuambia nilimngoja Bwana kwa bidii, akaniinua kutoka kwa shimo la utelezi, akaniondoa kutoka mahali pa chini kabisa. Mahali pa utelezi ni mahali ambapo hauwezi ukatembea vizuri, hauwezi ukaenda mwendo kasi. Lakini anasema aliponitoa mahali pa chini pa utelezi, kwa shimo la utelezi la uharibifu, alinisimamisha kwa mwamba, yaani on a solid rock, mahali ambapo ni pa uthibitisho. Na anasema kisha akathibitisha hatua zangu, zile hatua ambazo singetembea na teleza, akathibitisha, nikawa natembea kwa kusimama. Huyu Daudi anatuambia, sijui Bwana alithibitisha hatua zake economically, sijui alithibitisha ufalme wake, sijui alimthibitisha jinsi gani, lakini alisema Bwana Athibitisha hatua zako na kuombea kwamba Bwana atathibitisha hatua zako. Bwana akakuthibitishe kiuchumi, Bwana akakuthibitisha kwa maisha yako. Sema amen. Ni Bwana ambaye huthibitisha watu, ni Bwana ambaye msaada wa wanadamu unatoka kwake. Na maandiko yanatuambia hivi, wakati mmoja mfalme akauzuru Samaria, anaitwa Ben-hadad, na kule kuuzuru ama kuzunguka kukakaa kwa muda mrefu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo tayari ni vita ama ni ishara ya dalili ya kuangamiza ile nchi. Na maandiko yanasema kule kuzungukwa ile hali ambayo, acha nikuambie jambo. Sasa ukasikia hapa tumezungukwa, hata usitaki kujua tumezungukwa nani nani hapa tu, kila mtu anakuwa kwa wasiwasi na ni nyumba tu. Lakini huu ni mji wa Samaria umezungukwa wote, uko under siege. Samaria was under siege. Ben-Hadad besieged Samaria. No one came out, no one went out, there was no food. Na njia moja ya kushinda vita ni kuhakikisha wale watu hawana chakula, watadhoofika. Na kwa hivyo wakati unakumbuka wakati wa Waisraeli juzi walikuwa wanapigana, walifunga ile nini ya Gaza ili kusiwe na chakula kinaingia na wale the Hamas, sababu chakula ikiisha wale watu hata vita inakuwa hazipigani. Na kwa hivyo tunaambiwa Samaria kukakosekana chakula, ikawa watu wanakula vichwa vya punda, ikawa watu wanakula mavi ya njiwa, yaani hali ikawa mbaya kabisa. Ikafika mahali sasa ni watu wanakula watoto. Na huyu mama akaambiwa, leta mtoto wako tumule, kesho tutakula wangu. Na mama akakubali. Sasa nikwambie mpendwa, ukiona mama imefika hali ya kukubali hali kama hiyo, mambo hayako mazuri. Yaani hali ilionyesha desperate, inatuonyesha hali ambayo ilikuwa nzito, inatuonyesha yaani watu wamefika mwisho. Na maandiko inasema yule mama mwingine akawa mjaji na akasema wakaficha wapi. Na yule mama kwa rehema za Bwana, mfalme akipita akainua sauti akamwambia mfalme, akapresent the case before the king, akainua sauti ya kutamani mfalme amsaidie. Lakini mfalme hata kabla hajasikiza kesi yake akamwambia jambo, akamwambia nitatoa wapi msaada wako? Akamwambia kwa nini kwa lugha nyingine unataka nikusaidieje? Kwa lugha nyingine usinisumbue, mimi sina msaada wako, najua wataka chakula na hatuna, najua pengine unahitaji tukusaidie na ule msaada ambao unataka mimi sina. Na kisha akamuuliza nikusaidieje? Kile ambacho sikia, kuna kitu inaitwa defense mechanism. Huyu mfalme wakati anaongea, naamini hakujua kile ambacho ataambiwa peana. Naamini alikuwa anatarajia mama amwambie sisi hatuna chakula, which was right, na pengine ndicho anamwambia, lakini kile anamwambia ni kina uzito zaidi. Anamwambia kuna murder case zimefanyika hapa na mimi nimehusika, nimeua mtoto wangu, tumemchemsha, tumemkula. Yaani anamuonyesha hali ambayo mfalme hakujua kama imefika kile kiasi. Anajua kuna njaa, lakini hakujua kama imefika hiki kiwango cha mama anaweza kubali. Si ameibiwa akauliwa, tumekubaliana mimi nikiwa kwa deal. Na maandiko nasema mfalme aliposikia yale maneno aliapa kitu ya kwanza, kwa sababu aliona kana kwamba mtu wa Mungu, mtumishi wa Bwana Elisha ndiye amehusika kwa kiangazi. Why? Mambo yakiwa yameharibika, mara nyingi watu wanaangalia kwa mlima wa Bwana wapokee msaada.
Watu wanatazamia wale ambao ni wa Mungu walete msaada. Watu wanatazamia mlima wa Bwana uwe na msaada. Wale ambao wanaitanishwa na Bwana wao wanasuluhisha. Na kwa hivyo maandiko inasema wakati anapita kwa ukuta, huyu ni mfalme, wakatambua amevaa mavazi ya magunia. Sasa nikuonyeshe jambo mpendwa, ukisikia mavazi ya magunia, hiyo ni ishara ya kuomboleza, ni ishara ya kulia na kuugua, ni ishara ya desperateness, ni ishara ya kwamba mimi kama mfalme ninamtafuta Bwana kwa kufunga na kuomba. Sema amen.
Amen.
Huyu ni mfalme, anajua kuna kiangazi, anajua tumezungukwa. Wajua kama umezungukwa, anything can happen anytime. Adui hujui ataingia wakati upi. Na kwa hivyo anajua ana uwezo. Kama angekuwa na uwezo tayari wangepigana vita na watoke, kuna chakula. Lakini sababu mambo yamefika kiwango hajui jinsi ya kufanya, akajua msaada wangu usipotoka kwa Bwana sina la kufanya, na akavaa mavazi ya magunia kumtafuta Bwana ambaye ako na msaada. Na huyu mama wakati ambao anamwambia nisaidie, akamhubiria akamwambia msaada wako watoka kwa Bwana, si kwa mfalme. Sema amen.
Amen.
Na wakiona kana kwamba maandiko yanasema akipita kwa ukuta wakapata kweli mfalme amevaa mavazi ya magunia. Kweli mfalme hata yeye anatafuta msaada. Sikia, mara nyingi tunatafuta msaada kwa wanadamu na wanafanana kana kwamba wanaweza tupea msaada, lakini sikia mpendwa, nikwambie, msaada wako usipotoka kwa Bwana hauwezi ukatoka mahali pengine. Acha niseme vizuri, msaada wako unatoka kwa Bwana na huwezi ukatoka kwingine. Hakuna mtu ambaye atakusaidia isipokuwa Bwana amwamurisha akusaidie. Isipokuwa Bwana anguze moyo wa mtu, hata kama ana kiwango gani aweze akakusaidia. Acha niweke vizuri. Hata hawa wengine tunatazamia, tunasema fulani ana pesa anaweza akakusaidia. Usidanganywe, nisikize. Isipokuwa Bwana amsababishe akusaidia hawezi. Isipokuwa Bwana anguze moyo wake. Na ukijua hivyo utaweka msaada wako kwa mwanadamu. Hautapigia watu magoti ati nisaidieni. Isipokuwa Bwana amwambie, hawezi akakusaidia. Na huyu Bwana ambaye tunaongelea ndiye Bwana Mungu wako. Ndiye Daudi anatuambia nitainua macho yangu milimani mtazame, msaada wangu watoka kwa Bwana. Anatuambia yeye anatufundisha kwamba tujue kwamba msaada kwamba msaada wa wafalme hata huo utoka kwa Bwana. Kama wafalme wanategemea msaada kutoka kwa Bwana, anatuonyesha kwamba sisi wote we have a common ground, kwamba tunatafutana msaada kwa Bwana. Na hiyo inakushawishi mpendwa, kila mara ukija kwa uwepo wa Bwana unakuja na ujasiri kwamba nimekuja mbele za Bwana na nimekuja kukutana na Bwana, na kwamba msaada wangu unatoka kwake, na nitatoka na msaada wa kile ambacho nataka, kwamba nitapata kile ambacho natumainia kutoka kwa Bwana. Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo kwa nyumba ya Bwana ukija, njoo. Mara nyingi nilikwambia, sasa nikuonyeshe jambo. Wapendwa, tunakuja tunaomba kweli, lakini mara nyingi inafika mahali inakuwa ni kama tumezoea tu, ni kama routine. Lakini nimekuja kuchallenge kila mara ukija, usikuje useme glory to God, nimemaliza morning glory. Njoo ukiwa unamwambia Bwana kila siku, every morning, kila siku, the mercies of the Lord are new every morning. Kuna rehema mpya siku ya leo Bwana, kuna rehema mpya kwa maisha yangu leo, acha nizipokee. Uombe na matarajio ya kupokea, usiombe na matarajio ya rutini ya kuzoea kuomba. Omba na hiyo siku, mwambie Bwana, leo nataka nione matunda.
Ili uone sababu msaada wa Bwana wako watoka kwa Bwana, na ule msaada uko karibu kila wakati. Ni uwezo wetu sisi kama wapendwa kuweza kuomba mpaka tupokee ule msaada, kujitahidi mpaka tuweze kupokea ule msaada wa Bwana, na ule msaada ambao kutoka kwa Bwana uko karibu, available for us all. Na baadaye pale Daudi anaongea maneno ya baraka zaidi, anasema msaada wangu watoka kwa Bwana. Acha nisome hivyo na nimalize. Acha nisome na nimalize. Acha nipate version nzuri na tuombe. Zaburi ni ya 121. Tutaisoma na tu, sababu kuna maneno ya neema. Sema amen. Oh Jesus, thank you Lord. Huyu mfalme anasemaje? Anasema ni wimbo tena, anasema I will lift up my eyes to the hills, whenceforth cometh my help. Anasema my help comes from the Lord, the maker of heavens and the earth. Kwamba msaada wangu hutoka kwa Bwana ambaye ni muumba wa mbingu na nchi. Sema amen. Anasema you will not suffer thy foot to be moved. Sema amen. Nikisema point unasema amen. Ninakusomea na wewe ni kuitikia, tunakubaliana. Ni maombi. Hii ni maombi sasa tunaomba. Kwa hivyo nikisoma njua ni maombi naomba. He will not suffer your foot to be moved. He will keep you, he will not, he who keeps you will not slumber. Behold, he who keeps Israel shall neither slumber nor sleep. Behold, who he keeps NYALI WEST will not slumber or sleep. The Lord is your keeper. The Lord is thy shade upon the right hand. The sun shall not smite you by the day, the moon shall not smite you by night. The Lord will preserve you from all evil. He shall preserve your soul. The Lord shall preserve your going out. The Lord shall preserve your coming in from now and forevermore. In Jesus' mighty name. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, bariki watu wako na kuhifadhi. Acha siku ya leo na hii wiki yote ikalete baraka kubwa. Wote, kila msaada ambao tunahitaji utatoka kwako Bwana, kwamba tunakutumainia, tunaweka msaada matumaini yetu kwako, na tutaona baraka kuu. Na kushukuru kwa maana umesikia na umetenda, kwa jina la Yesu Kristo na kuamini. Amen. Ningependa tuchukue sadaka zetu nzuri, tumwabudu Bwana. Inua sadaka yako nzuri, tumwabudu Bwana siku ya leo. Kama ulipa na M-Pesa, paybill 991070.